Siku hizi umekuwa mtulivu sana Ibraah, utake kabisa makiki makiki ya mahusiano na nini na vitu vinginevyo, lakini watu wameangalia kwa bosi kule, mbona kama bosi ameliamsha sana kwa Posh Queen pale. Ibraah vipi kwa upande wake?
Hiyo iko kwenye njia nyingi, lakini pia siamini kama Harmonize anafanya kiki kwa Posh Queen wakati yeye ni mpenzi wake. Sasa wanataka mimi niposti na nani? Niposti na nani sasa? Ni baby wangu sasa.
Huyo huyo.
Huyo huyo.
Ya, kwa yeye ni mpenzi wake. Mapenzi hayajifichi, ameamua kuyaweka wazi kwamba bana, huyu ndo mtu wangu, huyu ndo ubavu wangu, so mwacha show love naye. Anapojisikia kutokea naye mwacha atokee naye. Lakini kwa upande wangu mimi baby wangu ameniambia kabisa yeye hapendi mambo ya mitandao na anakimbia makamera. Akiona makamera anakimbia, ananiambia mimi makamera na mimi hatuwezani. So yeah.
Jana pia
Moja ya sifa ambayo Mbagara pale Harmonize alifanya interview nadhani baada ya kumaliza Bongo FM, alisema Ibraah yeye ni msanii mkubwa ambaye anamuona yuko kwenye level kubwa kabisa, hataki hata kumweka kwenye mashindano na watu wengine. Kauli ile watu walidefine tofauti kwamba yeye pia ameshaamini wewe ana uwezo wa kuacha na kufanya makubwa zaidi.
Unajua msanii kufanya makubwa ni investment. Ni vile ambavyo uwekezaji, watu wanamwangalia kwenye picha gani ndo picha ya msanii mkubwa. Lakini ukizungumzia eti leo Ibraah, unamzungumzia Ibraah Tanzania, hasa nitaenda kufanya wapi show eti mtu asiseme jamani Ibraah kafika leo. Yeah, kwa sababu unajua kabisa dokta mtibu vidonda vya mapenzi kafika jamani, tukagandike plasta. So yeah, mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru management yangu Konde Music kwa sababu imepambana sana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha Ibraah nafikia pale nilipofikia, zidi ya changamoto zote zilizojitokeza wamepigana nazo tukiwa kama familia, nikiwa kama mtoto wa kwanza kwenye familia. Mimi niseme naishukuru sana Konde Music Worldwide na kuitakia baraka sana, na hata wasanii wengine wanaokuja basi tuipiganie ili izidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tunavyoipigania Konde Music ndio tunapigania Tanzania yetu pia, kwa sababu tunatoa vitu vizuri. Yeah.
ukata pale unaposikia, kwa mfano nimeona Harmonize aliposti akasema kuna vijana ambao walidanganya danganya akatoka kwenye Konde Gang na nini, wakihisi kwamba kule ataenda kutoboa na vitu vingine kaza, afu baadaye vitu vimekuwa sivyo.
Yeah.
Ukisikia au ukiona vile ambavyo bosi anaandika maneno kama yale, kwa kwako una feel vipi?
Kikubwa mimi siwezi yani unajua kwenye maisha yangu mimi sijawahi kuingia kwenye kumjaji mtu, kwa sababu bro, kila mtu ameumbwa na feelings zake, kila mtu ameumbwa na moyo wake, kila mtu ana ambavyo yeye ana feel akiona kitu fulani. Kwa mimi binafsi na Konde Music tuko sawa, tuko tuna mikataba yetu mizuri, tuko tuna mawasiliano mazuri. So mimi nachoweza kusema ni kwamba kama wao walikosana basi ni wao kwenye njia yao, na inakuwaga sio vizuri pia kukosana, kwa sababu hatujaja kukosana, tumekuja kuelewana ili tutengeneze maisha ya kila kijana ajihisi na yeye niko kwenye maisha ambayo mimi naishi, niko proud na maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Okay, hapo hapo.
Tumalizie na
Ngoja hapo hapo kwenye hilo swali la watu kutoka.
Yeah.
Mmoja ya dada ambaye alikuwa anafanya vizuri sana pale ni Anjella ambaye ameishi kwa muda mrefu kidogo, alitoka.
Yeah. Yeah.
Alienda na alivujisha baadhi ya vitu ambavyo sidhani kama Ibraah ulishawahi kuviongea.
Yeah.
Yeye alisema kwamba Ibraah yuko mbioni kuondoka pale na ana vitu vingi ambavyo Ibraah ameniambia juu ya hili. Je, kulikuwa na ukweli wowote ambao ulishawahi kuongea na Anjella behind kwamba bwana hapa mimi napata tabu, nateseka na vitu vinginevyo?
Mimi naweza nikaongea tu kitu kimoja kwa ufupi zaidi. Yaani katika vijana ambao wenda wamekutana na changamoto za Konde Music, basi naweza nikawa ni namba moja, kwa sababu hata mimi maisha niliyoyaishi mimi na maisha ambayo ameyaishi Anjella, naweza nikasema Anjella alikuwa kipaumbele, kwa sababu hata mimi kuna vitu vingine vilikuwa vinakuja kwangu, wananiambia hichi tunataka tumfanyie hivi, ananiambia fanyeni Anjella kwa sababu alivyo mazingira yake anavyoishi, afu ni wa kike, unajua sisi ni watoto wa kiume, sisi tumezoea mikiki mikiki. So pia nilistaajabu pia kuona mtu anaenda kuongea kwenye lakini pia mimi sio mzungumzaji sana, yani siwezi kuzungumzia maisha ya mtu.
Uliipata?
Unajua kuzungumzia maisha ya mtu pia ni vibaya, huwezi kujua ata take in which way. So mimi nimwambie tu dada yangu, kama ni ameamua kufanya mziki, tufanye mziki, tupambane. Na kama unaamua kuwekeza kwenye mziki wako, wekeza. Kama unaamua kuwekeza mawazo, pesa, chochote unachoamua kuwekeza. Dunia ndio hii, tunapambana, kila mtu anataka kufikia anapohitaji kufikia. Let's go.
kwa sababu sasa hivi tumesema industry sasa hivi inakuwa ni mambo ya amani na vitu vingine kaa hizo, watu wanaamini pia miongoni mwa msanii ambaye hayuko sawa kabisa watu wanavyoamini kwa Ibraah ni pamoja na Rayvanny. Pengine labda umepanga naye mkae labda ili tatizo mlimalize kama vile ambavyo mtaa unaamini kwamba nyie hamko sawa.
Unajua watu wazima si wanafanya. Kwa kama watu wazima wanafanya sana, ni lazima kama wewe na wewe unafanya sana, lazima waambie kwamba mimi nafanya sana.
Mimi shamwambiaga meneja bana, nisaidie bana kuongea na Mzee basi tupate collab. Tupate collab kwa sababu hao ni wametangulia, wamefanya vingi. Kwa hiyo tu approve wazee kidogo kwamba tuko vizuri. Ya, lakini akanirudia akaniambia, bana tumesikia bana anasema bana fanya na Maki kwanza. Akamwambia mimi nataka collab.
Kwa nini akupeleka kule?
Kwa nini amekupeleka kwa Maki?
Mwambie atoe collab, watu wanataka tuondoke. Vita ni vita.
Pesa na kofia.
Vita ni vita.
Mimi niwaambie tu wasanii wenzangu wa Tanzania kwamba haijalishi, lakini nitakapokutana na verse sijui ni nyimbo, mashabiki zangu
Let down.
number one. Yeah.
Tuanze na hili hapa Ibraah. Sasa hivi stories zimekuwa ni nyingi sana bwana muziki wa Tanzania na Kenya. Juzi nilimsikia pia shout out sana kwa nani Otile Brown.
Yeah.
Alisema Tanzania hatuna international artist kwa maana East Africa nzima kabisa, akajumlisha hivyo, akajaribu kuuliza wasanii na Harmonize, Diamond, still akakazia pale pale.
Yeah. Yeah.
Nirudi kwako wewe ni msanii ambaye uko East Africa pia.
Yeah, yeah.
Ni kweli kauli unaungana nayo kwamba hatuna msanii international East Africa?
Mi naona sio kweli, kwa sababu nikisema sio kweli kwa sababu unaposema international artist ni yule msanii ambaye nyimbo yake ukiplay hapo dunia nzima wakisikiliza wanaelewa huyu kaimba hichi, right? So huwezi kuniambia Tanzania hamna international artist. Nitakwambia wewe labda una, sisemi kama namkanya bro au namwambia alichokiongea ni kitu kibaya. Ndio maana nasemaga kila binadamu ana feelings zake kwa upande wake. Lakini mimi ninachoamini tuko nao international artist, yeah, international artist, yes, wapo.
Alifeli.
Yeah, of course alikosea kuongea hivyo. Yeah, of course.
Unaweza atakuwa apologize kwenye hili kauli yako.
Hakuna haja ya kuapologize kwa sababu yeye ni msanii, ameongelea feelings zake na anavyo feel kwa upande wake yeye. Lakini kwa upande wangu mimi ninavyo feel na ninavyoiona, naiona kwenye picha nyingine pia, kwa sababu ukizungumzia international artist leo ukichukua mtu kwa mfano alivyo Harmonize ukamsimamisha kwenye stage ya dunia, nchi yoyote, sehemu ambayo unajua wewe like hii ni sehemu ambayo watu hawaelewi Kiswahili, akaimba msingo ile, kila mtu ataelewa kwamba hivi hapa kamaanisha hichi na hichi na hichi. Ni msanii wa dunia nzima.
Sure. Sure.
Sasa ukiniambia worldwide msanii wa, nashindwa kuelewa. Au labda bro hajasikiliza muziki yetu vizuri, kwa kama atapata muda apitie ajilizishe.
For sure. Okay, mi swali langu la mwisho bana kwenye hiki ambacho kinaendelea. Mi sipendi sana mambo ya majungu majungu. H Baba amekuwa ni mtu ambayo sijui romance yake kwa Harmonize inakuwaje, lakini pia Juma Lokole baada ya kile kitendo ambacho kimetokea pale Harmonize na Diamond kupatana au kuwekana sawa, wao wameiweka kwenye upande wa negative sana kwamba Harmonize amejipendekeza, Harmonize ana shobo, yaani wameongea mengi sana kwamba anatafuta njia za kuja mjini kama kapotea hivi.
Na unajua mimi bwana ni mtu mwenye akili timamu, kwa hiyo ukiniletea habari za chawa tena, yani naona ni vitu tofauti. Naona ni vitu tofauti yani naona ni vitu ambavyo yani wache watetee ugali wao bana.
Wacha waendelee kuishi.
Wache watetee ugali wao, lakini maisha ndo haya na tunaishi na kila kitu kinaonekana. Mtu ukiwa una akili timamu unapima kwa uwezo wako na unaelewa, so sio lazima vitu vingine tuelezee elezee. Yeah.
Hivi dharau ni nani alikufanyia mpaka ukaamua kuachia track kabisa, ukaamua kuachia wimbo?
Mimi nilikuwa nimepanga kuachia project kuanzia mwezi wa kwanza, lakini kuna baadhi ya vitu kidogo vikaingiliana na vikanifanya kidogo nikawa busy, alafu nikakaa kidogo kusikilizia kitu ambacho nilikuwa nakiona kile kama sasa hivi naondoka kile kinaweza kanifelisha. Kwa na ndio maana hata uliona nilitease nataka kutoa kuna nyimbo yangu, lakini pia sio muda sahihi.
For sure.
Nataka nianze mwaka vizuri.
For sure.
Kwa hiyo tumeanza mwaka na inshallah Mwenyezi Mungu anatuonesha kweli mwaka tulivyoanza tumeanza na mguu mzuri. So let's go, let's do it.
Ramadhani ikiisha tu hatari.
Bro. Sasa tumepoteza muda hatuna.
Na mwisho kwa watu wako na kutazama.
Watu wanaokutazama.
Kikubwa ni kuambia tu mashabiki zangu. Leo nataka kidogo kuzungumza na mashabiki kwa sababu unajua mashabiki wetu wanapenda sana kuchukulia vile vitu ambavyo kuna muda wanathamini vile vitu ambavyo ni, yani ni naweza nikasema ni vidogo sana ambavyo havikuzi game ya mziki wa bongo, na kuliko kufanya kitu ambacho kitamfanya msanii aka feel proud kwamba nitafanya hichi tena kwa sababu mashabiki zangu wamependa.
Nawapenda sure.
Lakini ni watu ambao sijui, lakini mimi naona wanapenda kupublish vitu ambavyo ni vidogo vidogo, havijengi zaidi. Yeah. Kwa mfano mtu amefanya kitu, mtu unakuta hata verse ni kali, hata nyimbo ni nzuri, lakini ili mradi tu aongea, mstari mbaya bana.
Sasa kwani jamani madharau na manyanyaso ya nini?
Hajaua.
Ndio maana sisi tumeyakataa masimango.
Nalalamika sana.
Yeah, so mimi niwaambie tu mashabiki zangu kwamba mimi nitaendelea kufanya mziki mzuri na kiki sizipendi na sizitaki na sitozitaka. Ukiona nimetokea kwenye kiki yote basi imenifuata. Mimi ninachohitaji mashabiki zangu ni msikilize mziki, msikilize mashairi, na hata siku kama nitakosea mniambie tu bana Ibraah hapa umezingua.
Ila watu wakasema kwa nini tutumie Gigi ni kiki kwenye video?
Kwa nini Gigi?
Afu Ibraah anasema hataki kiki.
Yaani Gigi ni kiki.
Afu kwenye video Vixen
Yaani watu wanajiuliza kwa nini ile lyrics ya video ile ambayo bado haijatoka official. Kwa nini mmemtumia Gigi?
Kwa sababu Gigi ni mtu ambaye Gigi, sasa Mtanzania gani amjui Gigi?
si ndio kutafuta kiki huko sasa.
Gigi ni sha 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 shu.
Mzee mwalimu.
Kwa hiyo
Of course alikuwa kwenye kazi lakini.
mimi sikuchagua Vixen wa kufanya naye, na hata mzee pia alivyokuja, kwa sababu mzee alikuwa yuko Zanzibar, akaniambia bwana, nikamwambia mzee unanichelewesha, mimi nataka nitoe kazi bwana.
Muda hakuna.
Ah, basi njoo Zanzibar bana turekodi chinga, usifanye hivyo bana, mambo ya kujamlia ushaanza lini mambo hayo? Nikamwambia mshaniruhusu mimi nitoe ngoma, mimi natoa. Akanambia njoo Zanzibar. Nikaona nikachukua usafiri nikafika Zanzibar. Nilipofika Zanzibar tukarekodi asubuhi, mimi jioni mimi nikarudi. Ya, nikarudi nikafika Dar es Salaam. Aliporudi pia akanambia tu bana, mimi bana nimewaza mimi script yangu mimi na shoot na Gigi. Akaniacha njia panda. Kwa sababu nikafikiria nyimbo inasema dharau manyanyaso. Kwa Gigi na Konde Boy hapo ndo tayari ushapata picha halisi ya hilo tukio. Je, Ibraah na shoot na nani? Kwa nikahangaika hangaika. Nimepiga piga baadhi ya dada zetu wa Bongo Movie kuwaomba, kwa sababu pia mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji mtu ambaye amenizidi umri kidogo, kwa sababu huwezi kunifanyia dharau wakati hujanizidi. Unaona vipi?
Hapa tu.
Umeona, kwa nikataka
Baadhi ya watu leo cheki Ibraah tushare. Baadhi ya watu unaweza kututajia.
Nani akukatalia kwanza?
wa kwanza nilimcheki dada yetu yule nani anaita Mwita yule nani wa jina lake linaanza na nani? Yeah, Gertrude, yeah.
Oh.
Yeah, nilimcheki nikamwambia bana sister bana.
Yangu unajua kuchagua.
Sister bana naomba tufanye bana. Akaniambia mimi bana Ibraah niko Arusha na shuti, ningekuwepo tungefanya, lakini nikuangalizie mtu. Nikamwambia sawa, kama utapata mtu yote sawa nisaidie. Kwa hiyo nikapambana, mwisho wa siku nikaja kumpigia Nelly. Hata Nelly pia naye alikuwa yuko busy kweli kweli. Kwa hiyo ikabidi tulazimishane hivyo hivyo, tuforceane bana tufanye bana. Bana, kwa sababu video tusha cancel kama siku mbili kushuti. Mzee Konde ananiambia tena wewe mimi nasafiri, nikasema jamani sasa unasafiri tena?
Mbona mambo yanakuwa mengi.
Mambo gani haya?
Lakini pia hata siku nilopata nafasi ya kushuti na Nelly, mimi nilikuwa na safari ya kusafiri, nilikuwa naelekea Belgium. Lakini kutokana na muda ambao yeye alipata wa kupata nafasi ya kuja kushuti, ikabidi ni cancel tiketi yangu. Tukaendelea kushuti video kwa sababu tulipanga kushuti saa 1. Nilimwambia kabisa madirector kwamba bwana huyu mtu ana video yake, kwa saa 1 tushuti ili aendelee na mambo mengine. Alafu yeye sasa ikawa kule kwenye kazi yake hajatoka, kwa akatoka kule saa 5 kama sikosei. Kwa tumeanza kushuti kuanzia saa 6 na flight yangu mimi ilikuwa ni ya saa 5:30. Kwa hiyo ikawa nimechelewa. Basi ikabidi tufanye kazi kwa sababu ndo maisha yetu ya.
Maisha for sure.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekuwa vizuri na sina wasiwasi nalo mpaka hapo nilipofikia. Tukutane tu stejini tuimbe.
Watu wanasubiria video.
Yeah.
Poa, nashukuru sana Ibraah.
Thank you so much guys.